Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, tukafanya kazi kweli kweli. Waheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa viongozi, wabunge, viongozi wetu wa dini, wakuu wa wilaya na ndugu wananchi wote, tuko Mwanza leo sio kwa ziara rasmi, lakini kwa jambo maalum la kuendeleza utamaduni, mila na silka zetu. Kama mnavyojua, machifu wetu wa Tanzania nzima wako Mwanza toka juzi kujadili mambo ya utamaduni wetu, silka zetu, na leo wanafunga tamasha lao. Nami nikahisi kama Mtanzania na kwamba machifu ni sehemu ya uongozi wetu katika jamii, nije niungane nao, na ndiyo madhumuni makubwa ya safari yangu leo. Lakini ndugu zangu, niwashukuru sana sana wananchi wa Mwanza, lakini hapa Igoma kwa wingi wenu uliokuja kunikaribisha katika eneo letu. Na hii ni dalili kwamba wananchi mnahitaji kutembelewa na viongozi wenu. Na kwa maana hiyo niwaahidi kwamba nitakuja ziara rasmi Mwanza. Nilishakuja kwenye May Day, nikaja tena kwenye kuweka jiwe la msingi reli na kazi nyingine, lakini nitakuja kwa ziara nyingine rasmi ya mkoa huu. Ombi langu kwenu ndugu zangu,
Pole pole,
muunge mkono jitihada za serikali yenu ya mkoa katika kuendeleza mambo yenu. Nimepata muda wa kunong'ona na mkuu wenu wa mkoa, amenieleza yote ambayo mkoa umepanga kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, na mimi nimempa samahani, nami nimeshampa maelekezo nini cha kufanya. Naomba sana nendeni pamoja na serikali yenu ya mkoa. Nataka niwaambie, nazielewa changamoto zilizopo. Najua kuna ahadi tuliyoiweka wakati wa kampeni ya kujenga barabara kutoka Nyamagana mpaka Igoma kilomita 12.4. Habari njema ni kwamba karibu tutaanza upembuzi yakinifu na baadaye tutajenga hiyo barabara. Najua sana kuna tatizo la maji, maji hayajafika, lakini ahadi yangu kwenu ni ile ile, fanya kazi tatizo la maji. Na kama mnavyojua tayari Mchina yupo kwenye mradi pale Butimba anatekeleza, maji yatakuja kote, yataenea. Najua ndugu zangu mna ufinyu wa masoko. Tulishakaa na mkuu wa mkoa tuone jinsi tutakavyoweza kujenga masoko yenye nafasi na vijana wetu hawa wapate maeneo ya kuingia kwenye masoko, kwa sababu tunajua vijana wetu wengi wamejiajiri, nasi tunawapongeza kwa hilo. Kazi yetu ni kuwajengea mazingira bora ili muweze kufanya kazi zenu kwa vizuri zaidi. Naelewa pia ndugu zangu, kuna uhaba wa umeme, umeme unakatika katika. Hilo nalo tunakwenda kulifanyia kazi. Ndugu zangu, ziara yetu leo nimesimama niwasalimie. Ningependa sana mwasikie na viongozi wenu, lakini machifu wale tumeshawaweka muda mrefu, wanatusubiri kule uwanjani. Kwa maana hiyo, nitapenda nimpe nafasi moja mbunge wa eneo hili. Yuko wapi?
Asalimie tu kidogo halafu tuende.
Igoma oye! Nyamagana oye! Rais Samia oye! Mheshimiwa Rais, kwanza tunakushukuru sana kwa ukarimu na upendo wako, na umeamua kusimama hapa kuongea na wananchi wa jimbo la Nyamagana kwa kuwasalimia. Mheshimiwa Rais, kwa hayo machache uliyoyataja kama changamoto, hakika Mheshimiwa Rais, ndiyo changamoto ambazo zinawakabili wananchi wengi wa jimbo la Nyamagana. Tunashukuru ya kwamba wakandarasi wako saiti, na imani na ombi letu Mheshimiwa Rais, fedha ziendelee kuja kwa kasi ili changamoto hizi ziweze kukamilika kwa wakati. Na Mheshimiwa Rais, tunafahamu unayo kazi kubwa. Kwa niaba ya wananchi wa Nyamagana, Mheshimiwa Rais, nikupongeze kwa ziara ulionayo ya Royal Tour. Tunaamini ziara hii itatutangaza na itatuletea fedha nyingi kupitia Wizara ya Utalii, na matatizo tulionayo leo, barabara, maji, umeme, afya. Mheshimiwa Rais, hatuna shaka watalii wakija kwa wingi, fedha zitakuja kwa wingi, mabarabara na miundombinu yetu itatimia. Mheshimiwa Rais, endelea kuchapa kazi, sisi tunakuunga mkono kwa sababu tunaamini wewe ndio mama umetangulia mbele, na sisi pamoja na wenzangu wote tuko na wabunge hapa wa jimbo zima na mkoa mzima. Mheshimiwa Rais, tunakuunga mkono. Wananchi hawa wakitimiziwa changamoto zao, hakika Mheshimiwa Rais, hakuna wa kukusumbua, ni wewe tu mama, na sisi tunakupenda sana. Bwana akubariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.
Nyamagana oye! Haya, viongozi wa halmashauri Nyamagana mko hapo? Nyanyueni mikono. Bwana Meya na wengine, niwaombe sana mkakusanye mapato. Nyamagana mapato yako mengi sana, aidha yanakusanywa yanapotea au hayakusanywi. Mkiweza kukusanya mapato vizuri Nyamagana, shida ndogo ndogo hizi zote zitakuwa zimekwenda na serikali italeta pesa nyingi kwenye yale makubwa makubwa. Lakini mkitaka serikali kuu tuanze kushughulikia mambo madogo madogo na pesa huku zinapotea, tutakuwa hatufiki. Naomba mkuu wa mkoa asimamia hilo pamoja na mkuu wa wilaya hii ya Nyamagana, simamieni hilo ili mapato yakusanywe, wananchi wapate mahitaji yao. Tuko hapa kwa ajili ya wananchi, wala si kwa ajili yetu wenyewe. Mkuu wa mkoa, nakupa nguvu, fanya ulioniambia, mimi niko nyuma yako na kuunga mkono sana. Anayetembea tembea weka pembeni, nenda mbele. Anaye bado ana mawazo ya wizi, weka pembeni, mkabidhi kwa TAKUKURU, nenda mbele. Lengo ni kuleta maendeleo kwa wananchi hawa na si vinginevyo. Ndugu zangu, naomba mniruhusu sasa niende kwenye ile shughuli kubwa. Machifu wanatusubiri na wenyewe tumeshawaweka muda mkubwa. Asanteni sana na Mungu awabariki. La wilaya linaletwa na vyombo ngazi kwa ngazi, likifika juu tutaamua. Siwezi kukwambieni hapa wilaya ipo au haipo, linaletwa ngazi kwa ngazi, likifika juu tutaliamua. Asanteni sana.